وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ ۖ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu Wasiyatu Luqman. Faulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Thamaratu sabr, matunda ya yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusubiri. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hao ndio watakaopata sala zetu na rahma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wale ambao kwamba wameongoka. Hii ndiyo thamaratu sabr, matunda ya sabr. Ukija katika tafsir ya At-Tabrani rahimahullah, tafsir inasema salawatullahi ay maghfiratuhu subhanahu wa ta'ala. Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala ulaika alayhim salawatun min rabbihim, hao ndio watakaopata sala kutoka kwa Mola wao, anamaanisha ulaika alayhim maghfiratun min rabbihim, hao ndio wale ambao kwamba watapata maghfira kutoka kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Maghfira, ndugu Muislamu, maghfira ni katika mambo ambayo kwamba wayahitaji wewe kuingia katika janna. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni katika maghfira ya Mola wenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba ana daraja juu zaidi katika Uislamu huu asema inni la astaghfirullaha fil yawmi akthara min 70 marra. Katika riwaya nyingine inni la astaghfirullaha fil yawmi 100 marra, hakika yangu mimi namomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kwa mara 70 na zaidi ya mara 70. Katika hadithi nyingine mara 100 yomomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Leo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wewe ndugu Muislamu umpatikana una sifa ya subra ambayo kwamba ni ya uhakika, ambayo kwamba yatakikana, Allah akwambia ulaika alayhim salawatun min rabbihim, hao wana maghfira kutoka kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Sababu ya mtu kuwa na maghfira yampelekea apate janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, na janna ambayo kwamba ardhuha as-samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kuna tofauti baina ya watu. Kuna yule anayemaasi Allah subhanahu wa ta'ala akajisahau kurudi kwake subhanahu wa ta'ala, huyu ana hasara. Kuna na yule ambaye kwamba amemaasi Allah subhanahu wa ta'ala kisha akakumbuka na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akafanya taubatan nasuha, huyu katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha yale maovu yao kuyafanya ni wema. Katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kokote ulipo. Wa atbi'i sayyi'a, nafuatilia ovu, alhasanata tamhuha, kwa kufanya wema ile wema litafuta lile ovu. Wa atbi' wa khaliq an-nasa bi khuluqin hasan, Naishi na watu kwa kutumia tabia nzuri. Ndugu Muislamu, wewe unapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala ukarudi kwake, basi Allah subhanahu wa ta'ala yakufurahia zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala yakufurahia zaidi. Katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau kama hamufanyi madhambi, lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum, lau kama hamufanyi madhambi Mwenyezi Mungu angeliwaondoa, wala jaa biqaumin yadhnibun, kisha akaleta watu ambao kwamba ni wenye kufanya madhambi, fayastaghfiruna Allaha fayaghfira lahum, wakamomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na Allah akawasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi iliyopokewa katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi nisfi al-layli al-akhir ila samai dunya, Allah yuteremka mpaka katika mbingu ya dunia katika katikati ya usiku wa mwisho. Yuteremka kufanya nini? Man sailu fa u'tiya, auliza nani wa kuniuliza wa kuniomba nimpatie. Manil mustaghfiri fa aghfira lah, nani ambaye kwamba ataniomba msamaha nimsamehe. Hii ndiyo hali ya maghfira. Hali hii huyu ambaye kwamba yasifika na sifa ya subra, Allah subhanahu wa ta'ala yasema ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hawa ndio watakaopata maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na rahma, tuliwahi kuizungumza rahma, tukaona kuwa janna hakuna atakayeingia isipokuwa kwa kupitia rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, wasia wote wa Luqman alayhi salam unakupeleka wewe katika mlango wa janna na unakuepusha wewe kutoka kwa mlango wa moto wa jahannam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, huu wasia wa sabr natija yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako. Kisha mwisho anasema wa ulaika humul muhtadun, na hawa ndio wale ambao kwamba walioongoka. Walioongoka ni nani? Wale ambao kwamba wako katika as-siratal mustaqim, wako katika njia iliyonyoka. Siratal ladhina min alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa ndio wale ambao kwamba wameongoka. Ndugu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yuamaliza na natija kubwa sana ya wale wenye kusubiri, wa ulaika humul muhtadun. Muislamu kwa uchache kwa siku moja anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hidaya kwa mara zaidi ya mara 5. Kila unaposimama kusali sala yako moja ikiwa ina raka mbili, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hidaya ya raka mbili. Bimaana kwa siku unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hidaya mara 17, ukimwambia ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia wale walionyoka. Ndugu Muislamu, njia wale walionyoka ni wale ambao kwamba wana subra, kwa dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wale ambao kwamba walioongoka, walioongoka katika njia ambayo kwamba ni ya sawa, ukawakuta daima wao wafanya ya sawa. Ahlus sabr, watu wenye kumsubiria Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya yale aliyoamrisha na kuacha yale ambayo kwamba ameyakataza, na kwa kuridhika na makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Natija yake zaidi ya hapo, walioongoka kina nani? Minalladhina an'ama Allahu alayhim, katika wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha. Minan nabiyyin, miongoni mwao ni mitume sallallahu alayhim ajma'in, was-siddiqin, na wakweli radhiyallahu anhum, washuhada, na mashuhada Taqabbala Allahu minhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie, wasalihin, na watu wema. Ndugu yangu Muislamu, ni ibada ambayo kwamba ya kuweka pamoja na manabii, na ibada ambayo kwamba ya kuweka pamoja na wale ambao kwamba ni as-siddiqin wa kweli. Na hapa ndugu yangu Muislamu, masahaba radhiyallahu anhum, hakuna kitu kilichowafurahisha zaidi kuliko hili la kulijua kuwa watakuja kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipoambia almar'u ma'a man ahabba, walidhania atakapokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo khalas, hawakutani naye tena, atakuwa katika janna yake peke yake, hakuna tena kukutana. Lakini alipoambia almar'u ma'a man ahabba, asema Ibn Mas'ud, ma farihna farhatan min hadha alhadith, hakuna tamu ambalo kwamba lililotufurahisha zaidi kuliko ule utamu tuliopata katika hadithi hii, utamu wa kujua kuwa wako pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fil janna, watakuwa pamoja naye. Wasiddiqin, na daraja ya pili baada ya al-anbiya ni as-siddiqin, ndio Abu Bakar radhiyallahu anhu yupo. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya jabali, aliambia jabali, uthbuti ya Uhud, thubutu ewe Uhud, innama alayka nabiyyun, kwa sababu juu yako kuna mtume, wa siddiqun, na kuna mkweli ambaye kwamba ni Abu Bakar, wa shahidaini, na kuna mashahidi wawili ambao kwamba ni Umar na Uthman radhiyallahu anhum. Ndugu mpendwa mtazamaji, haya ni miongoni mwa matunda ya mtu ambaye kwamba atasifika na sifa ya subra. Atakuwa daima yeye yajilazimisha kuwa na subra, daima haoni kuwa matatizo alionayo kuwa ni sababu yake yeye kutoka katika njia ya haki na kufata mambo ambayo kwamba ya kumudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Daima yeye utamkuta yatafuta yale ambayo kwamba yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo kwema kwake. Masahaba radhiyallahu anhum, wale wanaowafuata masahaba, alqurunu almufaddalatu thalatha, wale ambao kwamba walipata katika karne ya tatu ambazo kwamba zilimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, zinakuwa kwake yeye ni mfano mwema na inakuwa ni mafunzo ambayo kwamba ya kipekee wanayachukua kutoka kwao. Mfano wake ni mafunzo ya Ghazwatul Ahzab ambayo kwamba tuliwahi kuyazungumza kiasi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyasifu, hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Hakuna shida itakayokuja zaidi ya shida hii ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe aliisifu akisema hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Kwa hivyo sifa ya subra, ndugu yangu Muislamu, ni sifa muhimu, lazima kila mmoja wetu ahakikishe kuwa amejisifu nayo, ahakikishe kuwa amejipamba nayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia katika kuwa na subra katika maisha yetu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.